Brandi yangu ni zaidi ya Haji Manara. Brandi yangu ni zaidi ya nani? Ya Alikamwe. Haji Manara brandi yake na Alikamwe brandi yake, wakichanga kwa pamoja hata robo kwamba hazifiki. Mimi najulikana mpaka mbinguni, mpaka mbinguni. Malaika, makerubi, maserafi wanajua Tanzania yuko jembe. Sasa ambao wanajulikana kwenye makasino tu ndio wanapiga kelele. Mimi ni mchungaji wa taifa. Sasa basi, Waziri Gawa hapa kawaombea msamaha, lakini wasipoleta sadaka mkononi mwangu, Melazuri mkononi mwangu, waje tu na sadaka ya huruma, ya upendo, ya upendo, ana shilingi 10,000 waniletee tu Haji Manara na Alikamwe, kila mmoja na ya kwake, ndio ushindi wao kwenye marudiano. Wasipofanya hivyo wataoga mvua. Melazuri, wataoga mvua. Ngapi? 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 Ngapi?
Bwana, katika mitandao ya kijamii hivi sasa kumekuwa na muendelezo wa kutupiana maneno kati ya mchungaji Mashimo pamoja na upande wa maafisa habari wa Yanga, namzungumzia Alikamwe pamoja na yule aliyofungiwa Haji Sunday Manara. Na sasa hivi baada ya press ya huyu mchungaji Mashimo, na ametabiri kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans itafungwa katika mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers endapo wasemaji wao Haji Sunday Manara pamoja na Alikamwe wasipopeleka sadaka mikononi mwake, na wasipopeleka sadaka basi klabu ya Dar es Salaam Young Africans itafungwa katika mchezo wa marudiano na itaondoshwa kabisa. Sasa kwa upande wa afisa habari wa aliyefungiwa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye amesema hivi: Nowadays sijui hawa wachungaji feki wametokea wapi. Huko nyuma bata kama hizi tulikuwa tuzione nchi hii. Kuna vacuum kubwa ya professionalism Tanzania. Achana na wachungaji feki, siku hizi hadi wachambuzi feki wa football wameibuka. Wachambuzi wanaochambua maisha binafsi ya watu kuliko football. Sasa huyu mchungaji na wale wachambuzi wapiga ndui mjini tofauti yao ni nini? E Mungu liokoe taifa letu suli. Akamalizia na kuweka emoji ya kushukuru ile. Sasa baada ya ujumbe huo akatokea afisa habari wa Yanga wa hivi sasa na si mwingine Alikamwe, akacomment kwenye hiyo ujumbe ambao umeusema huyo Haji Manara, na Alikamwe akasema issue hapo ni sadaka tu. Akamalizia na kuweka emoji ya kucheka akimaanisha kwamba Mashimo kwamba anataka sadaka zao. Na kwenye press amesema kama afisa habari wa Yanga Alikamwe pamoja na aliyefungiwa Haji Sunday Manara kama hawatapeleka sadaka mikononi mwake, basi klabu yao ya Dar es Salaam Young Africans itaondoshwa katika hatua hiyo ya robo finali na klabu ya Rivers, japokuwa wana mtaji wa bao 2-0 ambao wameupata ugenini mwishoni mwa wiki iliyopita. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video, lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.